Kwenu mliniambia stima haifika kwa nyumba ya wananchi wengi, ni kweli ama si kweli? Leo nimefika hapa, tumewapatia pesa bilioni 2.4 Kakamega County. Hapa Nderema, sio kijiji inaitwa Nderema hapa. Leo nimekuja kuianzisha hapo. Watu wa Nderema hiyo kona yote nyumba 200 tunawawekea stima, tumewapatia milioni 12. Na watu wa Kakamega hii ingine yote tumekubaliana na hawa viongozi, manyumba 36,000 tutaunganisha stima hapa Kakamega mwaka huu. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Situweke stima makwenu jameni, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Mnajua shetani anapenda mahali iko giza, mko na hiyo habari? Si kwa hivyo tuunganishe stima, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame, awache kutusumbua. Ama mnasemaje Kakamega? Kakamega hoye! Na barabara sio hii peke yake. Barabara ya kutoka Lurambi mpaka Bungoma kupitia hapa Navakholo inaendelea. Barabara ya kutoka kule Malava kuja mpaka ishikane hapa Samiti, hiyo barabara nilikuja kuanzisha mwenyewe, inaendelea. Barabara ile ya kuunganisha Museno mpaka ishikane na kule Hamisi, hiyo barabara inaendelea. Barabara zingine ambazo zimekwama kidogo, wale contractors wazembe nimewaondoa, tunaweka contractors mpya kwa sababu tuko na pesa sasa ya kuendesha taifa letu la Kenya. Na mimi nawaambia watu wa Kakamega, hamutabaguliwa tena, hamutabaki nyuma tena, kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto. Nyinyi watu wa Kakamega hamutabaki nyuma tena. Tutatembea na nyinyi sambamba tukienda mbele. Kakamega tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee? Nyinyi watu wa Kakamega mmekuwa mkikuja Eldoret kutafuta matibabu ya level 6. Sasa nimekubaliana na Italanyi. Ile hospitali kubwa Oparanya ameanzisha, huyu muungwana Italanyi amesukuma. Sasa nimemwambia aniwachie. Nimewapatia shilingi bilioni 1. Hiyo hospitali yenu ndani ya miezi 4 itakuwa tayari. Hamutakuwa tena mnaenda Eldoret. Matibabu yenu mtamalizia hapa Kakamega level 6 hospital. Hapa Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Nyinyi mnajua vile vile tunajenga ile stadium kubwa sana Nairobi inaitwa Talanta, ambayo itaitwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Lakini hiyo ya Nairobi ni sawa, lakini hapa Kakamega lazima tujenge pia ile stadium kubwa ya kisasa. Tumekubaliana na mheshimiwa gavana wenu ya kwamba ataweka milioni 700, mimi nitaweka 1.4 billion kumaliza stadium yenu ya Kakamega, na itaisha kabla ya mwisho wa mwaka huu, ndio tuhakikisha kwamba wakati michezo inaendelea Nairobi, pia inaendelea Kakamega. Hapa Kakamega ndio tuko na vijana sugu sana wa football. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kadenge na mpira aliotoka dunia hii, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo tuendelee ama tuendelee? Nijenge stadium, nimalize stadium, nimalize hospitali, nijenge hii soko, nitengeneze barabara, niunganishe stima, Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Kakamega mnasema tuendelee na kazi? Niungane na gavana wenu, niungane na mbunge wenu, niungane na mama county, niungane na wale wengine wote, kwa sababu Waswahili jameni wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane, tushirikiane. Ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Kakamega. Unajua Kenya hii, mimi niliwaeleza, Kenya itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Kenya haibadilishwi na fitina. Kenya haibadilishwi na porojo, haibadilishwi na ukabila, haibadilishwi na ubaguzi. Kenya inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kakamega, hii Kenya imebadilika. Tunabadilisha Kenya hii. Leo nikisimama hapa, Hii Kakamega tuko na project ya affordable housing ya shilingi bilioni 13. Tuko na project ya markets ya shilingi bilioni 4.5. Tuko na project ya hostels ya shilingi bilioni 5. Ukihesabu yote inakuja bilioni 21 kwa mwaka mmoja hapa Kakamega County. Mimi nataka niwaulize, mumewahi kuwa na projects ya shilingi bilioni 1 kwa department moja hapa Kakamega? Imewahi kupatikana? Si kumekuwa na ubaguzi? Mnasema ubaguzi tumalizane na wao. Sasa mnasikia kuna watu wengine bado wanataka kutupangia ukabila. Yule mjamaa wa shares bado anataka kutuletea kisirani na fitina na uchochezi na mambo ya kisirani. Tunawaambia hawa jamaa, Kenya ya ukabila na chuki na fitina hatuna nafasi na nyinyi tena. Ama namna gani? Mimi nikiwauliza, mkisikia wale watu wanazungumza, wale jamaa, wale wa shares, wanaongea mambo ya barabara, wanaongea vile vijana watapata kazi, wanaongea mambo ya kilimo, wanaongea mambo ya masomo, wanaongea mambo ya matibabu, si wanaongea mambo ya watu binafsi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila na mambo ya ubaguzi. Hawa watu wako na agenda, mpango yao wako naye, wako na mpango yoyote, wako na agenda yoyote, wako na sera yoyote? Ukisikia mambo yao wanasema Kasongo one term must go. Sasa mimi nataka niwaulize hawa jamaa, wenye kuamua uongozi Kenya hii sio nyinyi. Wenye kuamua uongozi Kenya hii ni hawa wananchi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, si nyinyi ndio mnaamua kura ya MCA? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya mbunge? Si mnaamua ya governor na rais? Nyinyi ndio mnaamua. Na wauliza Kakamega, wakati mnaamua viongozi, unaamua mtu kwa sababu yeye ni ako na kazi ama yeye ni mtu ya fitina? Mnaamua viongozi kwa njia gani? Kwa kazi ama kwa sura? Kwa kazi ama kwa fitina? Kwa kazi ama kwa ukabila? Kwa kazi ama kwa uchochezi? Kwa kazi ama kugawanya wananchi? Si ni kwa kazi? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake?